J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Mmeacha ule upendo wenu wa kwanza. Ule upendo wa kwanza mmeuacha. Usafi wa mafundisho unapoachwa taratibu ndani ya kanisa, ndivyo uasi unapoingia. Na vile viwango vya juu vya tabia, vile viwango vya juu vya maadili ya kanisa vinapoachwa, uasi unaanza kuingia taratibu. Umegundua kwamba wakati mwingine tunapoongea kwa uhalisia kabisa, umegundua kwamba wakati mwingine tabia za watu walioko ndani ya kanisa hauwezi ukazitofautisha na tabia za watu walio nje na kanisa. Wananiangalia na wauliza, mnagundua kwamba kuna wakati watu walio ndani ya kanisa tabia zao huwezi ukafananisha, huwezi ukatofautisha na watu walio nje na kanisa? Maadili ya watu walio ndani ya kanisa huwezi tofautisha na maadili ya watu walio nje na kanisa. Na sikilizeni niwaambie, standard ya maadili sio mchungaji. Standard ya maadili sio mzee wa kanisa. Standard ya maadili sio mama mchungaji. Wengine mtasema hapa, wengine wanasema mama mchungaji, mbona mama mchungaji yuko hivi? Mbona mama mchungaji anavaa hivi? Mbona mama mchungaji yuko hivi? Mbona mama mchungaji yeye anazungumza hivi? Standard ya maadili mama mdogo, sio mama mchungaji. Standard ya maadili ni Yesu Kristo Mungu wetu. Yeye ndiye ambaye ni standard ya mwisho ya maadili. Na maadili ya Mungu wetu, maadili ya Yesu Kristo, rahisi sana. Tunajua kabisa kwamba yeye Mungu wetu ni Mungu wa rehema, tunajua ni Mungu wa neema, tunajua ni Mungu mwenye upendo. Anategemea na wewe uwe na upendo. Anategemea na wewe kama masalia uliye ndani ya kanisa uwe na rehema. Anategemea uwe na neema. Anategemea wewe kama Mkristo, anategemea uwe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Yaani utafute utakatifu kama yeye Mungu wetu alivyo mtakatifu, si ndio hivyo Biblia inasema? Sasa viwango vyako vya maadili visiwe mke wa mzee wa kanisa, mke wa mchungaji, mama mchungaji au mchungaji, utapotea.
Viwango vyetu vya maadili, standard ya ethics, standard ya maadili ya Kikristo ni Mungu wetu peke yake, na yeye ameweka vizuri kabisa maadili yake jinsi yalivyo, tabia zake jinsi zilivyo. Na hivyo wewe usichukue tabia ya mwingine, ya Mkristo mwenzako ikawa ya kwako. Chukua tabia ya Kristo. Bwana asifiwe. Chukua tabia ya Kristo. Jambo jingine, taratibu katika historia hii ya Kikristo ziliingizwa ibada za kujionyesha ambazo zilichukua nafasi ya kicho cha dhati. Ibada ya maonyesho, ibada ya kujionyesha tu hapa usoni, lakini haina kicho kutokea ndani ya moyo. Unakuja kanisani kwa sababu yani kutimiza wajibu tu, unakuja kanisani. Unajua kuna watu naona wanalala na ni asubuhi kabisa ndio kumekucha. Unajua huwa ninawaambia hivi watu kwamba watu ambao ndani ya Biblia, watu ambao walikuwa ni wacha Mungu kweli kweli, hawakuwa na, yani hawakumfunga Mungu kwenye mazingira waliopo. Leo tuna Wakristo ambao tunamlock Mungu kanisani. Tukija kanisani, mnanielewa ninachokisema? Yaani tukija kanisani tunamfungia Mungu pale kanisani. Tukiondoka kanisani ni watu wengine kabisa. Ukutane na mama mdogo Kariakoo, kutana naye. Watu wote ambao, sikilizeni Musa anachokisema. Nataka niwaambie watakatifu wa Mungu, sikilizeni Musa anachokisema. Musa anasema hivi, usipoenda na sisi hatutoki hapa. Mnaelewa? Usipoenda nasi hatutoki hapa. Watu wote ambao walikuwa ni wacha Mungu wa kweli ndani ya Biblia hawakumlock Mungu kwamba Mungu ni wa hekaluni peke yake.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.